Machi hii nalikuwa na kitu moja yenye naliogopa sana ni kufatana na gisi nalisafiri wiki mbili, tokea tarehe 1 nalisafiri tarehe 2 kutokea Kigali. Nalikuwa naogopa sababu sikujua namna gani naweza kukuta timu na timu yenyewe nakuta kufatana na coach, assistant coach Noel ananipatia nani, alinipatia rapport kila siku, ananitumia rapport ya wachezaji. Huko wachezaji wengine sa Kevin Yondani, mnaona aliumia kwa national team, akaumia me match anacheza na mazoezi hayo mbili. Huko wachezaji wengine nalikamata decision sijui mnasemaje, nalikamata siwezi wachezesha sababu walikosa mazoezi 4, mwingine alikosa mazoezi 5, nikawaambia baki nyumbani, hamwezi cheza. Njoo ile nilikuwa naogopa sababu sikujua namna gani timu inaweza kufanya katika uwanjani. Sikukuwa na assurance kabisa kufatana na wachezaji wengine walikuwa na mazoezi 3, Papia alikosa mazoezi 4, huyo nani comment ça s'appelle Kevin natoka kuambia alifanya 2, tuko na huyo nani Ninja Ubega alifanya mazoezi 2, na ile ndio alikuwa naogopa sana, alikuwa anajua kama tunaweza kuteseka kidogo. Natoka kuambia wachezaji wangu, nawaambia namna mli comportement, sijui mnaita comportement, gisi mnaonesha sifurahi. Mais mbele ya mchezo wakati tunafanya briefing kuko objectif 3 points. Ile naliwaambia ile ndio nafurahi. Nafurahi nayo, na ila namna mlicheza ile sikufurahi. Sikufurahi. Na mbele tulikuwa naona timu hii, mimi naliona mechi walicheza mwaka jana timu hii. Naliona kwa timu moja nzuri, timu yenyewe iko na organisation yao iko mzuri, volonté ya wachezaji, kuna wachezaji wengine techniquement wako wazuri. Najua kama tunaweza haiwezi kuwa facile, haiwezi kuwa free kwetu kwa kusema kama tutawina hivi, hapana. Nalikuwa naogopa sana, naogopa sana. Na ile ndio analyse yangu nikisema kama vitu tuliotayarisha kufanya haikufanyika vizuri, ila objectif yetu inakamilika. Ndio neno moja tu inanifurahisha. Itakuwa problem meme kwa wachezaji wenu wa national team. Mko na mechi kubwa tutacheza kule nani Cape Verde. Wachezaji wanacheza tarehe 16, 18, 12, 22, 23. Sio iko problem. Utakuwa na problem kwa national team. Mimi nasema hivi sasa, nasema vile sababu gani? Ile question coach wao wananiuliza program gani utawatia? Hawezi tia program. Hakuna tena physique. Hii sasa importance ni récupération. Namna gani wachezaji watatosha ile nani asidi yote mwili, namna gani watapumzika kwa kuweza kucheza machi ya tarehe 19. Hakuna tena namna ya kufanya kitu yoyote wale wachezaji walikosa mazoezi. Hawezi kesho nani Kevin intermittent 15 15 20 20 10 10, hawezi fanya. Hawezi fanya. Hakuna tena namna nyingine ya kufanya. Mimi naona kama iko nguvu sana. Iko problem ile ya nani ya kucheza ile kila siku tatu, siku tatu, tatu, tatu. Ya kwanza mpira mzuri hautaonekana sababu timu mingi haitakuwa na capacité ya récupération. Récupération sijui mnasemaje? Ile ya kusema kama mchezaji anapumzika siku ya tatu acheze vizuri, acheze nani. Utaona mamechi mingi itakuwa tu intensité, hakuna mingi. Sababu gani? Hauwezi tena tumikisha mchezaji physique, hakuna, hakuna. Inakuwa tu mchezo wa tactic, kuangalia video, hii mlifaa vibaya, hii mlifaa vizuri, hapa kesho napenda hivi. Hakuna tena kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Wale wenyewe.
We Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.